Bwana Yesu asifiwe tena, ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo ni siku nyingine tena ambapo ninataka nikazungumza kwa habari ya hali ya wenye dhambi iko namna gani mbele za Mungu. Hali ya wenye dhambi iko namna gani mbele za Mungu? Mwenye dhambi yuko na hali gani mbele za Mungu? Mwenye dhambi ana hali gani mbele za Mungu? Ifahamike tu kwamba dhambi ni kuto kumwamini Yesu Kristo kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hapo ni dhambi, hapo ni matatizo. Dhambi ni kufanya vile ambavyo Bwana hajakuamuru wewe, unafanya vile unavyotaka wewe, ufanye vile ambavyo Bwana amekuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nataka nizungumze kwa habari hiyo hapo ya hali ya wenye dhambi. Tega sikio lako kabisa, ungane pamoja na mimi twende tukaangalie mambo matatu tu, wala sitakuchosha. Mambo matatu tu, mambo matatu tu. Hali ya wenye dhambi iko namna gani mbele za Mungu? Wenye dhambi wana hali gani mbele za Mungu? Wenye dhambi wana hali gani mbele za Mungu? Twende tukaangalie mambo hayo machache matatu kabisa. Sitakuchosha kwa sababu lengo langu sio kukuchosha, lengo langu ni kukusogeza mahali pale ambapo panatakiwa, ili uweze kumwona Mungu kwa pamoja. Twende wote tukafike na tumuone Mungu katika maisha yetu. Lakini usiache kusubscribe channel yangu hii hapa unapoendelea kutazama masomo haya, na gonga alama kabisa ya kengele ili nikiachilia masomo uendelee kuyapata na uendelee kufurahia, uendelee kutengeneza katika maisha yako, ili uendelee kumuona Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo niseme tu kwamba hali ya wenye dhambi, hali ya wasiomwamini Mungu ni wasioweza kupambanua matatizo. Watu wenye dhambi, hali ya wenye dhambi, hali ya watu wasiomwamini Mungu ni watu ambao wasioweza kupambanua mambo. Mkono wa kushoto na mkono wa kulia hawawezi kupambanua mambo, hawawezi kutenganisha jambo. Mambo yote mbele yao ni halali mbele yao. Yaani mtu mwenye dhambi mambo yote ni halali mbele zake, kama wale watu wa Eseni ambao walikuwa wanaabudu. Ndivyo ilivyo hata leo. Kuna watu wengine wanaingia mpaka kwenye nyumba za ibada, lakini hali zao katika mioyo yao imeandikwa kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Kwa mtu mwenye dhambi, maana yake ndani yake kumeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, Mungu asiyejulikana. Mtu asiyeweza kupambanua jambo la kulia wala kushoto, mbele wala nyuma, hawezi kupambanua, yote mbele yake ni halali. Huyo mtu ni mwenye dhambi mbele za Mungu. Tasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 11, utaangalia mambo machache hapo. Kwa watu wenye dhambi hali yao ni watu ambao hawezi kupambanua kushoto, mbele wala nyuma wala kulia, hawezi kupambanua mambo katika maisha yao. Utaangalia kitabu kile cha Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa 11. Sasa twende tukaangalie jambo la kwanza katika mambo yale matatu ambao nimeyasema. Jambo la kwanza kabisa, hali ya mtu mwenye dhambi. Mtu mwenye dhambi, watu wenye dhambi ni watu ambao hawawezi kutatua matatizo ya Ibilisi. Watu wenye dhambi ni watu ambao hawawezi kutatua matatizo yanayoletwa na Ibilisi. Kuna matatizo mengi yanayoletwa na Ibilisi. Nikwambie tu kwamba katika dunia hii tunayoishi matatizo yamejaa kila kona, kila pande, matatizo yamejaa kila pande, shida tupo, shuruba ya kila namna. Kwa mtu mwenye dhambi ni mtu ambaye hawezi kutatua matatizo yanayoletwa na Ibilisi, yanayoletwa na Ibilisi. Yaani, na tunapozungumza hapo matatizo yanayoletwa na Ibilisi yapo aina nyingi. Kuna Ibilisi, kuna dhambi, kuna matatizo, kuna mauti, kuna kifo, kuna laana, kuna mikosi, kuna balaa za kila namna. Mtu mwenye dhambi hawezi kuyatatua hayo mambo. Mtu mwenye dhambi hawezi kuyatatua wala kuyapambanua wala kuyashinda wala kuyarekebisha wala kuyatatua. Mtu mwenye dhambi hawezi kuyatatua matatizo yanayoletwa Ibilisi, kifo, magonjwa, mauti, laana, mikosi, balaa ya kila namna. Mtu mwenye dhambi hawezi kutatua matatizo yoyote: kifo, mauti, dhambi, laana, mikosi, magonjwa yanayoletwa na Ibilisi, matatizo yote yanayoletwa na Ibilisi, mtu mwenye dhambi hawezi kuyatatua. Wewe mwenyewe ni shahidi. Unapokutana na watu ambao hawamwamini Mungu, hawajamjua Mungu, wana matatizo ya kila namna, utakuta shuruba za kila namna, hawajui wala hawaelewi wafanye nini, isipokuwa anasema kanitieni tu mchungaji, labda hapo ndo anaweza kusaidika. Kwa hiyo mtu mwenye dhambi hawezi kutatua matatizo yanayoletwa na Ibilisi. Kwa hiyo pasipo mamlaka ya Yesu Kristo huwezi kutatua matatizo yanayoletwa na Ibilisi. Ni kupitia mamlaka ya Yesu Kristo ndipo tunapotatua matatizo yanayoletwa na Ibilisi. Kwa mtu mwenye dhambi hawezi kutatua matatizo yanayoletwa na Ibilisi, yanayoletwa na Shetani, yani Ibilisi, dhambi, mauti, kifo, laana, mikosi, magonjwa ya kila namna, isipokuwa ni kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa hiyo mamlaka ya jina la Yesu ndiyo inaweza kutatua matatizo yanayoletwa na Ibilisi. Kwa lakini wenye dhambi wanaweza kutatua matatizo ya shetani, Ibilisi, dhambi, mauti, kifo kwa njia ya mamlaka ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo. Mtu mwenye dhambi anaweza kutatua matatizo yanayoletwa na Ibilisi, yanayoletwa na shetani, mauti, kifo, laana, mikosi, dhambi, unaweza kuitatua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Yesu ni mfalme. Yesu peke yake ni njia ya kutuweka huru kutoka kwenye nguvu za giza, mauti, dhambi, hukumu ya jehanamu ya moto na shetani. Unaona sasa? Kwa Yesu Kristo peke yake ndio anaweza kutuweka huru kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye matatizo yanayoletwa na Ibilisi, matatizo ya nguvu za giza, matatizo ya mashetani, matatizo ya majini, matatizo ya uchawi, matatizo ya urozi, matatizo ya kuonewa na nguvu za giza. Kupitia kwa mamlaka ya Yesu Kristo peke yake ndio tunaweza kutatua hayo matatizo ambayo yanaletwa na Ibilisi. Nje ya Yesu Kristo huwezi kutatua matatizo yanayoletwa na nguvu za giza, yanayoletwa na Ibilisi, yaani mauti, dhambi, jehanamu, hukumu ya jehanamu ya moto, nguvu za giza, mauti, kifo, laana, mikosi, balaa, kukataliwa, vya kila namna vinavyoletwa na shetani vinatatuliwa kwa njia ya Yesu Kristo. Hebu tuangalie hapo Yohana 1:12. Yohana 1:12. Tuangalie mistari ipo mingi, lakini tuangalie Yohana 1:12. Yohana 1:12. 1:12. Biblia inasemaje kitabu cha Yohana 1:12? Yohana 1:12 anazungumza kwamba 1:12 anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Wote ambao wameliamini jina la Yesu Kristo ndio waliopokea uwezo, waliopokea uwezo wa kufanyika kwa wana Mungu, wa kufanyika, waliopokea uwezo, mamlaka, nguvu, mamlaka, hao ndio waliopokea hiyo hapo. Kwa utasoma na kitabu kile cha Yohana tena 5:27, 5:27, 5:27. Watusome na yenyewe afuta kutajia hivyo vingine. 5:27 anasema hivi, anasema naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Kwa pewa amri. Kwa kama amepewa amri na mamlaka, na mtu yule ambaye amemwamini Yesu Kristo amepewa mamlaka hiyo. Kwa amepewa mamlaka hiyo ya kukanyaga nguvu za giza. Kwa lakini tuangalie kitabu kile cha Yohana wa kwanza. Hii hapa ndio ina sound vizuri. Yohana wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 8. Oh, mstari wa 8. Nguvu za giza zinavunjwa kupitia jina la Yesu peke yake. Yohana wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kazi za Ibilisi zinavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kazi za shetani zinavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu peke yake. Kazi za shetani, nguvu za giza zinavunjwa kupitia jina la Yesu peke yake. Maandiko yapo mengi, utasoma Mathayo 9 mstari wa 6, lakini Mathayo 28:18 mpaka 20, Kolosai 1:13, naye alituhamisha kutoka katika nguvu za giza. Kwa mambo kama hayo. Lakini jambo la pili, nitoke hapo kwamba wenye dhambi hawawezi kutatua matatizo ya Ibilisi. Jambo la pili, wenye dhambi hawawezi kusafishika, hawawezi kusafishika. Wenye dhambi hawawezi kusafisha, kuosha, kutakasa dhambi zao na makosa yao pasipo damu ya Yesu. Kwa wenye dhambi, hali ya wenye dhambi mbele za Mungu ni kwamba mwenye dhambi hawezi kuosha makosa yake, kutakasa dhambi, kutakasa, kusafisha dhambi zake pasipo damu ya Yesu Kristo. Kwa mwenye dhambi anasafishika na kutakaswa kupitia kwa damu ya Yesu peke yake. Wenye dhambi wanaweza kusafisha, kuosha, kutakasa dhambi zao kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Kwa mwenye dhambi anaosha na kutakasa dhambi zake kwa njia ya damu ya Yesu Kristo peke yake, kwa damu ya Yesu Kristo peke yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Nje ya damu ya Yesu Kristo mwenye dhambi hawezi kutakasa dhambi zake, hawezi kuosha dhambi zake, hawezi kusafishika dhambi zake. Kwa dhambi za mwenye dhambi, dhambi za mtu mwenye dhambi zinaondolewa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo peke yake.
Kwa hiyo Yesu ni kuhani mkuu. Yesu peke yake ni njia ya kusafisha dhambi zetu. Yesu Kristo peke yake ni njia ya kusafisha dhambi zetu. Twende tukaangalia kitabu kile cha Kolosai wa kwanza, Kolosai, kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 9. Korinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 11. Mpaka 11. Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 11. Au hamjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala walevi, wala watukanao, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa mwenye dhambi anatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, anaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nje ya Yesu Kristo huwezi kusafisha dhambi zako, huwezi kutakaswa dhambi zako, huwezi kuondoa dhambi zako. Kwa dhambi za mwenye dhambi zinaondolewa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Nitoke mahali hapo. Utasoma kitabu cha Ibrania sura ile ya 9 mstari wa 22 mpaka 28 na Rumi sura ile ya 5 mstari ule wa 8. Jambo lingine la tatu na la mwisho, wenye dhambi hawawezi kumwona Mungu. Wenye dhambi hawawezi kumwona Mungu. Wenye dhambi hawawezi kumwona Mungu. Wenye dhambi hawawezi kumwona Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo mwenye dhambi anaweza kumwona Mungu kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Mwenye dhambi anaweza kumwona Mungu kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Mwenye dhambi anaweza kumwona Mungu kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo mwenye dhambi anayemkataa Yesu Kristo hawezi kumwona Mungu katika maisha yake. Kwa lakini wenye dhambi wanaweza kumwona Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mtu yoyote mwenye dhambi anamkataa Yesu Kristo. Mtu anayemkataa Yesu Kristo hawezi kumuona Yesu Kristo. Niseme tu kwamba Yesu ndio njia ya kwenda kwa Mungu. Yesu ndio njia ya kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu kwa nini ni njia? Ndiye anayejua Baba yuko sehemu gani. Na sisi tumemfahamu Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa kama utamkataa Yesu Kristo huwezi kumuona Baba, kwa sababu Yesu ndio anajua Baba yuko sehemu gani. Kwa ili muone Baba lazima ufuatane na Yesu Kristo, ndipo utakapomuona Mungu katika maisha yako yote. Kwa Yesu peke yake ni njia ya kumuona Mungu. Yesu peke yake ni njia ya kumuona Mungu. Pasipo Yesu Kristo huwezi kumuona Mungu katika maisha yako yote. Kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 6. 14 mstari wa 6. 14 mstari ule wa 6. Angalia hapo. 14 mstari wa 6 anasemaje? Anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa njia ya kwenda kumwona Mungu, njia ya kufika mbinguni ni kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa mwenye dhambi, kwa sababu ameshamkataa Yesu Kristo, hawezi kufika mbinguni kwa sababu ameshaikataa njia na kuipoteza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kumwona Mungu unahitaji kumwamini Yesu Kristo. Ili usafishe dhambi zako unahitaji damu ya Yesu Kristo. Ili utatue matatizo yanayoletwa na Ibilisi, magonjwa yanayoletwa na Ibilisi, uchawi, uganga, ulozi, mapepo, majini, majinamizi yanayokaba watu usiku, ili upate mamlaka ya kuwashinda na kuwadhibiti ni kwa njia ya Yesu Kristo, mamlaka ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa hii tafakari. Endelea kutafakari na endelea kumwamini Yesu Kristo ili uweze kuona mambo makuu zaidi na zaidi. Usiache kusubscribe channel hii ili uendelee kupata masomo zaidi na zaidi. Mungu akubariki.